Malelo longe nike yetu hotuba, ila tu kabla sina umya programu ya msiba, nina nishukuru batu bose bano bauma maboka itutu wapelecha no molwa bichwa beneta tunalowesha wakanya ujiji, marafiki, kanisa, majirani wote wapelecha mwa malelo shetani bo uno mwechi tohombolola ewe lusuku lwa ntumba tarehe 18 itohombolola mwechi. Kwa hiyo toba muchunge yanja bino kutwahanja mpaka mwisho wiombolola ono mwechi. Malelo longe malelo.
Sababu kati ya wazee ambao tulikuwa tumebaki nao na huyu ni baadhi ya hao wazee. Asanteni, mnaokwenda kusiti, tunaomba utaratibu uzingatiwe, sababu mmekuwa na mazoea ambayo sio mazuri. Na wakati tunavyowapa muda wa kuja kusiti, tunamaanisha kwamba tunawaheshimu, lakini na nyie mchukue nafasi ya kuweza kuheshimu hichi ambacho mmepewa kufanya. Tunaenda kusoma hotuba ya marehemu. Tutaonyesha kwa ufupi tu maisha ya marehemu yalikuwaje. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Emidi Sumaidi, ni mtoto wa Sumaidi Akombe wa jamaa la Babungwe Bashekombe Bashilubako Bashilambo, nyumba ndogo ya Bashimasa. Marehemu amezaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1940. Alizaliwa pale Kongo, sehemu inaitwa Kisanu. Mama yake alikuwa akiitwa Baele Sitembwe wa Bashilusoke Bashilomona, nyumba ya Mkuswa. Kuoa. Baba yetu ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa ameoa wake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Emiliana Rashidi wa jamaa la Babungwe Bashi Ekombe, nyumba ya Bashichala. Na mama huyo alizaa watoto wawili wa kiume. Mke wa pili aliitwa Roda Sanga wa jamaa la Babungwe Bashi Ekombe, alizaa watoto wanne. Wa kiume walikuwa ni wawili, wa kike pia walikuwa ni wawili. Jumla marehemu alizaa watoto 6, ambapo ndani yake ni wa kiume wanne na wa kike wawili. Kazi. Mzee wetu ingawaje mlikuwa mnamuona, lakini kwenye maisha yake ya ujanani alikuwa na kazi ambazo alikuwa akizifanya. Kazi ya kwanza alikuwa ni mvuvi. Kwa wale watu ambao wameishi ziwani wanajua mvuvi ni mtu gani. Lakini pia alikuwa akifanya biashara mbalimbali. Pale ambapo alikuwa anaona sehemu moja ikikwama, anaanza kufanya biashara. Sitaki kuzisema ni biashara gani, lakini ni kati ya zile biashara ambazo umezoea kuziona. Magonjwa. Mzee alisumbuliwa sana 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 na tatizo la prostate. Prostate ndiyo changamoto ambayo imemsumbua mzee, na sisi kama familia tulichukua jukumu la kuweza kufanya utaratibu wa kupata matibabu. Mzee alikuwa akitoka hapa anaenda nje ya kambi, kwa mfano labda Kigoma, lakini pia Burundi. Alikuwa akienda kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya changamoto aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu yawezekana haikuwezekana, mpaka leo tuendelee kuishi naye. Changamoto hiyo iliendelea, na ilipofika juzi, ilikuwa ni Jumamosi usiku kwenye mida ya saa 6, mzee alibadilika, hali yake ikawa ni tofauti kabisa na kawaida. Tukawa tumeelekea pale hospitali kubwa, main hospital hapa Nyarugusu. Tulifika pale tukapokelewa vizuri na akaanza kupata huduma za kwanza, lakini alivyokuwa anaendelea kupata huduma haikuwezekana. Ilipofika saa 8, ina maana alfajiri, lakini sisi tunasema ni usiku. Ilipofika saa 8 za usiku ya hiyo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, mzee akawa ametuacha.
Kwa hiyo mzee wetu hapa duniani ameishi kwa muda wa miaka 84, 84, maomi 8 na winachi. Hiyo ndiyo miaka ambayo mzee wetu amekwenda kufanya hapa duniani. Banuna mua malilo. Niombe tu kaka wa familia aje ili aweze kutoa ratiba za msiba.
Tumsifu tena. Basi nataka kusema kwamba huyu ndugu yetu ambaye ametuacha alikuwa miongoni mwa Wakristo wa shirika letu la AS3. Alipokelewa kwa kila hali zote za kanisa na tunajua kwamba yeye anaenda hana kizuio chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi angali anaweza kufika kanisani, tulikuwa tunakusanyika pamoja naye kwenye shirika, kwenye kiwango chetu kikubwa, lakini baadaye hali yake ya afya ikawa haimruhusu, akawa ni mtu wa nyumbani tu, na mara kwa mara tumeweza kuwa tunamtembelea. Hata padri alimtembelea safari ya mwisho tarehe 28 mwezi wa 11 kwa ajili ya kumwombea. Nadhani hii inatosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Msishangae programu yetu iko mbele kwa nyuma. Sawa jameni? Sasa ni wakati wa matoleo.